Jose Cartesa na Pachi Sabino ni wafanyabiashara wa samaki katika pwani ya Tombas karibu na mji wa Benguela. Wanasema hawapati samaki wa kutosha kama ilivyokuwa hapo awali. Wanalaumu meli za uvuvi za kigeni kwa uhaba huu, hasa meli za Wachina. Katesa anasema meli hizo za Wachina zinasababisha uhaba wa samaki baharini.
Ni meli za Wachina ambazo zinasababisha samaki kuondoka katika maeneo yetu ya uvuvi. Wanakwenda mbali zaidi, kwa hiyo ni ngumu sana kwetu sisi.
Uhaba wa samaki umejitokeza pia kwenye masoko ya ndani na kuonekana zaidi kwenye bei, kwa mujibu wa Sabino. Samaki watatu walikuwa wakigharimu kiasi cha kwanza 2500, anasema, lakini hivi sasa ni mara mbili ya bei hiyo, kwani hivi sasa ni kwanza 5000. Hiyo ni zaidi kidogo ya dola 6.
Watu wanalalamika kuhusu bei. Ni vigumu sana. Aina zote za samaki, kachucho, yani Caribbean red snapper, dagaa na jodari ni ghali sana.
Sheria za Angola zinazuia meli kubwa kama vile meli za uvuvi kuingia katika maeneo maalum yaliyotengwa kwa uvuvi wa kawaida, ambayo ni kwa ajili ya raia wa Angola ambao wanaweza kupata leseni ya uvuvi. Tito Katumbela anamiliki boti za uvuvi na ni mwanachama wa ushirika wa wavuvi Onjali ambao una wanachama 20. Kwake yeye, uendelevu wa kazi yake uko katika tishio kutokana na uvuvi ambao haufuatiliwi hasa katika maeneo yaliyopigwa marufuku.
É que ele, quando veja que o peixe corre mais no mar baixo, eles também descaem no mar baixo, conseguem estragar todo o
Wanapobaini kwamba samaki wanasambaa zaidi kwenye maji madogo, wamiliki wa meli za Wachina wanasongea katika eneo hilo na kuvuruga uwekezaji wote ambao tumeufanya katika maeneo yenye mashua za uvuvi.
investimento que a gente fez deixar. Somente quando encontra as malhadeiras, ele arrasta todas as malhadeiras.
VOA iliwasiliana na ubalozi wa China nchini Angola kwa njia ya barua pepe ili ijibu tuhuma za uvuvi haramu katika eneo hilo, lakini haikupata jibu lolote. Taasisi ya Environmental Justice, taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imetoa ripoti kuhusu athari za kimataifa za meli za China baharini na kusema harakati za uvuvi ambazo hazifuatiliwi mara kwa mara zinafanyika katika maeneo ambako meli za uvuvi hazina idhini ya kuvua na hatari sana kulenga viumbe hatarishi vya baharini.
We're seeing the Chinese distant water fleet scooping up vast amounts of fish, very rarely for local consumption, much more often for international sale, which leaves local communities, coastal communities in multiple countries across sub-Saharan Africa, literally going hungry.
Tunawaona Wachina wakiwa kwa mbali majini wakivua idadi kubwa ya samaki ambao ni nadra sana kutumiwa na wenyeji, na mara nyingi samaki hao huuzwa katika soko la kimataifa na hivyo kuziacha jamii za wenyeji, jamii za pwani katika nchi kadhaa kote barani Africa chini ya jangwa la Sahara, kwa hakika wakikaa na njaa.
Steve Trent anasema athari za mazingira za kutodhibiti kwa kiasi kikubwa uvuvi wa kibiashara, na endapo hautasimamiwa ipasavyo, itajumuisha kupungua kwa muda mfupi na kuanguka kwa uvuvi wa ndani. Wavuvi tayari wanaona dalili hizo. Victor Joao pia ni mmiliki wa boti ya uvuvi, anasema inamlazimu asafiri zaidi ya kilomita 100 kusini kwenda kwenye jimbo la Namib ili kutafuta samaki.
Nós pescamos aqui nas baías e estamos a atravessar grandes localidades.
Sisi ambao tumezoea kuvua samaki hapa kwenye ghuba tunavuka kati ya miji mikubwa.
Tipo, temos barcos que pescam, saem daqui, Benguela até Namibe.
Tunaondoka Benguela magharibi mwa Angola na kwenda kuvua Namibe kusini magharibi mwa Angola.
Provavelmente daqui a mais anos iremos a sítios mais distantes.
Kwa hiyo katika miaka 5 ijayo tutasafiri mbali zaidi.
VOA iliwasiliana na ofisi ya waziri wa uvuvi na rasilimali za majini Angola, Carmen Dos Santos, kwa maoni, lakini hakujibu maombi ya kufanya mahojiano. Katika matamshi yake ya awali hadharani, alidai kuwa meli za Wachina zinanunua leseni za uvuvi kutoka kwa wavuvi wa Angola, jambo ambalo wavuvi wamelikanusha.